Serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, sasa ni wakati wako wa kuwasilisha hotuba yako. Tafadhali, una nusu saa.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea na hotuba yangu, naomba hotuba yangu yote iingie katika kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba taarifa iliyowasilishwa ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia kilimo, mifugo na maji iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu namba 99 mifugo na fungu namba 64 uvuvi, bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2020-2021. Aidha, naliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu siku ya leo. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini kuendelea kushika wadhifa huu. Aidha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais aliyeiongoza nchi yetu kwa uhodari na umahiri mkubwa wakati wa uhai wake tangu alipoingia madarakani. Napenda kuchukua nafasi hii kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wana matumaini makubwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango kwa kuteuliwa na kisha kuthibitishwa na bunge lako tukufu kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda pia kukupongeza wewe binafsi kwa kuliongoza vizuri bunge letu tukufu kwa weledi na umahiri mkubwa. Wewe pamoja na naibu spika mmewezesha bunge la 12 kutekeleza majukumu yake kikamilifu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imewekwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya mwenyekiti wake Dr. Christine Ishengoma, mbunge wa viti maalum, na makamu wake Mheshimiwa Almas A. Maige, mbunge wa jimbo la Uyui, kwa ushirikiano, maelekezo na ushauri mzuri walioutoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2020-2021 na makadirio na mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Aidha, napenda kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuchaguliwa kuwawakilisha wananchi katika bunge lako tukufu hili la 12. Mheshimiwa Spika, naomba kwa mara nyingine tena niwapongeze na kuwashukuru wananchi wa jimbo ninaloliwakilisha, yani jimbo la Maswa Magharibi, kwa kunichagua na kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kuwawakilisha na kuwatumikia katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, masuala tuliyozingatia katika mpango wa bajeti wa mwaka 2021 ni pamoja na maelekezo yaliyomo kwenye mwongozo wa mpango na bajeti wa mwaka 2021-2022 uliozingatia maeneo ya kipaumbele vya kitaifa kama yalivyo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo, Malengo Endelevu ya Maendeleo, Sustainable Development Goals, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kwa kipindi cha 2021-2022 mpaka 2020 25 26 na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025. Aidha, mpango na bajeti vimezingatia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ya pili ASDP2. Sasa Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo utekelezaji wa mipango na bajeti kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2020-2021 idadi ya mifugo hapa nchini inakadiriwa kuongezeka ikilinganishwa na mwaka 2019-2020 ambapo idadi ya ng'ombe imeongezeka kutoka milioni 33.4 hadi milioni 33.9, mbuzi kutoka milioni 21.29 hadi milioni 24.5 na kondoo kutoka milioni 5.65 hadi milioni 8.5. Aidha, kuku wameongezeka kutoka milioni 83.28 hadi milioni 87.7, ikiwa kuku wa asili wameongezeka kutoka milioni 38.7 hadi milioni 40.36. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 44.5 hadi milioni 47.34 na nguruwe kutoka milioni 2.14 hadi milioni 3.2. Aidha, sekta ya mifugo katika mwaka wa 2020 ilikuwa kwa 5% na kuchangia 7.1% kwa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa maziwa umeongezeka kwa 3% kutoka lita bilioni 3.01 mwaka 2019-2020 hadi kufikia lita bilioni 3.1 mwaka 2020-2021. Aidha, usindikaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita milioni 74.3 mwaka 2019-2020 hadi lita milioni 75.9 mwaka 2020-2021, sawa na ongezeko la 2.2%. Ongezeko hili limetokana na viwanda kuongeza usindikaji, ambapo sasa usindikaji umeongezeka kutoka 20% hadi 30% ya uwezo uliosimikwa wa viwanda. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa zao la nyama umeongezeka kutoka tani 701,679.1 mwaka 2019-2020 hadi tani 738,166 mwaka 2020-2021, sawa na ongezeko la 5.2%. Pia katika mwaka 2020-2021 uzalishaji wa mayai umeongezeka kutoka mayai bilioni 3.58 mwaka 2019-2020 hadi mayai bilioni 4.5 mwaka 2020-2021, sawa na ongezeko la 26%. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2021, vipande vya ngozi milioni 11.77 vyenye thamani ya shilingi bilioni 25.93 vimezalishwa ikilinganishwa na vipande milioni 11.23 vyenye thamani ya shilingi bilioni 22.8 vilivyozalishwa mwaka 2019-2020. Aidha, jumla ya wakaguzi wa ngozi 60 kati ya 113 walioteuliwa wamejengewa uwezo. Pia wachunaji ngozi 423 wamepatiwa mafunzo. Vile vile tumeweza kugawa visu maalumu 131 kwa wachunaji ngozi katika mikoa ya Kagera na Simiyu. Aidha, upatikanaji wa ngozi bora katika viwanda viwili vikubwa vinavyozalisha bidhaa za ngozi umeongezeka kutoka 30% hadi 80%. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021 na 22, wizara kwa kushirikiana na wadau wa tasnia ya ngozi itaendelea kusimamia wingi na ubora wa ngozi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020-2021, ili kuboresha mifugo hapa nchini, wizara imeendelea kukiboresha kituo cha taifa cha uhimilishaji, yani NAIC, kwa kukipatia madume bora 8 ya mbegu na kufikia jumla ya madume 37. Katika njia ya asili, dume moja linaweza kupanda majike 25 kwa mwaka, lakini kwa mpango wa uhimilishaji dume moja anaweza kuzalisha dozi za mbegu kwa ajili ya majike 150,000 kwa mwaka.
Kwa muktadha huo, madume 8 yaliyonunuliwa kwa mwaka 2020-2021 yataweza kuzalisha dozi za mbegu kwa ajili ya majike milioni 1.2 kwa mwaka. Kwa ujumla wake, madume 37 yanaweza kuzalisha dozi za mbegu kwa ajili ya majike milioni 5.6 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021-2022 Wizara itaendelea kuimarisha kituo cha taifa cha uhimilishaji na vituo vyetu 7 vya uhimilishaji vilivyoko kwenye kanda na kuwezesha uendelezaji na uanzishaji wa kambi za uhimilishaji kwa lengo la kuhimilisha ng'ombe zaidi ya milioni 1. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 jumla ya mitamba 18,012 ya maziwa na nyama kutoka katika mashamba ya serikali na binafsi imezalishwa na kusambazwa kwa wafugaji ikilinganishwa na jumla ya mitamba 16,809 iliyosambazwa kwa mwaka 2019 na 2020. Mheshimiwa Spika, mwaka 21-22 Wizara tutanunua mitamba bora 300 ya ng'ombe wazazi aina ya Borani kwa ajili ya mashamba ya serikali ili kuboresha uzalishaji wa mitamba katika mashamba hayo. Aidha, wizara itasambaza kwa wafugaji mitamba 1000 kwa bei ya ruzuku kutoka katika mashamba ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2020-2021 jumla ya vifaranga vya kuku milioni 88.3 imezalishwa na kusambazwa nchini. Kati ya hivyo vifaranga milioni 52 ni wanyama, vifaranga milioni 29 vya kuku chotara na vifaranga milioni 7.4 ni wa kuku wa mayai, kilinganishwa na vifaranga milioni 70.3 vilizozalishwa kwa mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021-2022 Wizara itaendelea kushirikiana na wazalishaji wa vifaranga vya kuku ili kuhakikisha wafugaji wanapata vifaranga bora katika ukuaji na ustahimilifu wa magonjwa ili kujikomboa kiuchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2020 hadi tarehe 30 Aprili, jumla ya ng'ombe milioni 1.8, mbuzi milioni 2.1, kondoo 360,745 na punda 191,656 wenye thamani ya shilingi trilioni 1.5 waliuzwa katika minada hapa nchini ikilinganishwa na ng'ombe milioni 1.5, mbuzi milioni 1.7, kondoo 299 na 157, punda 198,000 wenye thamani ya shilingi trilioni 1.06 waliouzwa hapa nchini mwaka 2019 mwaka 2020. Sababu za kuongezeka biashara ya mifugo kwa soko la ndani imetokana na swali na serikali kutengeneza mazingira rafiki ya biashara ya mifugo na kutoa elimu juu ya utaratibu na kanuni za biashara ya mifugo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021 na 22 Wizara itaendelea kujenga na kukarabati minada ya mifugo ya upili na mipakani ili kuwezesha biashara ya mifugo ndani na nje ya nchi pamoja na kuimarisha vituo vya doria vya kimkakati. Mheshimiwa Spika, mwaka wa 2020-2021 halmashauri za wilaya 17 zimetenga jumla ya hekta 271,661.11 kwa ajili ya malisho ya mifugo. Hivyo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho yameongezeka kufikia hekta milioni 3.1 mwaka 2020-2021 ikilinganishwa na hekta milioni 2.8 mwaka 2019-2020. Katika mwaka 2021-2022, Mheshimiwa Spika, pia wizara kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa itaendelea kutenga maeneo kwa ajili ya malisho, kuimarisha miundombinu ya maji kwa ajili ya mifugo kwa kuchimba malambo na visima virefu hususan katika maeneo yaliyo na uhitaji mkubwa wa maji. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020-2021 viwanda vya kutengeneza vyakula vya mifugo vimeongezeka na kufikia 154 kutoka viwanda 105 mwaka 2019 mwaka 2020, hivyo kuongeza uzalishaji wa vyakula vya mifugo kutoka tani 900,000 mwaka 2019 2020 hadi tani milioni 1.2 mwaka 2020 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021 na 22 Wizara itaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika uzalishaji malisho na vyakula bora vya mifugo, kusimamia na kudhibiti ubora na usalama wa vyakula vya mifugo, kutoa mafunzo rejea kwa wakaguzi wa vyakula vya mifugo na maeneo ya malisho, na kuimarisha mashamba ya serikali ya kuzalisha malisho na mbegu. Aidha, wizara imeandaa mpango wa kuendeleza malisho aina ya Juncao katika mashamba ya taasisi za serikali, baadhi ya halmashauri na sekta binafsi kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta 1250. Mheshimiwa Spika, ugonjwa wa homa ya nguruwe, aina ya ugonjwa huu unaitwa African Swine Fever ASF, ulilipuka kwa vipindi mbalimbali kwa mwaka 2020-21 na kusababisha jumla ya vifo 5428 katika halmashauri 18 Tanzania bara. Ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo. Hivyo nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kutoa elimu ya namna ya kujikinga na ugonjwa na pia pale kunapotokea mlipuko kutoa taarifa mapema kwa wizara na kupulizia dawa za kuua virusi ili kuzuia hasara inayoweza kuwapata wafugaji. Aidha, napenda kuliarifu bunge lako tukufu na wananchi kuwa ugonjwa huo kwa sasa umedhibitiwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021-22 wizara itaendelea kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa taarifa za magonjwa ya mifugo, kuwezesha uchanjaji wa wanyama milioni 25 dhidi ya magonjwa ya kipaumbele 13 ya chanjo. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kutoa mafunzo rejea kwa wafugaji katika halmashauri 21, pia kuwajengea uwezo maafisa ugani kutoka katika halmashauri za mikoa hapa hapa Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021-2022 wizara itaendelea kuwezesha utoaji wa huduma za ugani kwa kununua pikipiki 300 kwa ajili ya maafisa ugani, kuwezesha pia halmashauri 20 ili ziweze kuanzisha mashamba darasa 60 ya malisho ya mifugo. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa kukabiliana na changamoto ya uzalishaji wa ng'ombe na upatikanaji wa malisho, nitazungumzia kwa kifupi sana kuhusiana na kampuni ya NALCO. Kampuni ya NALCO ina eneo la malisho lenye ukubwa wa hekta 480 kwa nchi nzima, hivyo kuwa na uwezo wa kutunza units za mifugo 240,000 kwa uwiano wa kitaalamu wa hekta 2 kwa unit moja ya mifugo. Kwa sasa kwenye units za mifugo 157,000, hivyo kuwa na eneo lilobakia lenye uwezo wa kutunza units za mifugo 83,000 tu. Asilimia 75 ya eneo la ranchi limekodishwa kwa wafugaji binafsi wadogo wadogo, wakati na wakubwa, hivyo NALCO imebakiwa na asilimia 25 ya eneo kwa ajili ya mafunzo, utafiti, biashara na biashara za kampuni. Baadhi ya ranchi za kampuni za NALCO zina mifugo mingi zaidi ya uwezo wake, hivyo watahamishiwa katika ranchi zingine. Mheshimiwa Spika, wizara imefanya mapitio ya tozo zinazoathiri uwekezaji katika biashara ya mifugo, lengo ikiwa ni kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na kuongeza mauzo ya mazao ya mifugo nje ya nchi. Maboresho yaliyofanyika yatawasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango wakati akiwasilisha mswada wa sheria ya fedha Finance Bill ya mwaka 2021 mwaka 2022. Hatua hiyo itawezesha viwanda vya ndani ikiwemo Tan Choice, Area Food Overseas Limited, Chobo Investment, Alpha Choice, Machinjio ya Dodoma na wengine kuuza nyama nje ya nchi kwa ushindani. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021-2022 wizara itaendelea kutathmini tozo na ada mbalimbali zitakazoonekana kuwa kero kwa wazalishaji na wafanyabiashara wa mifugo na mazao yake ili kuzifuta au kuzifanyia marekebisho. Mheshimiwa Spika, nijielekeze sasa kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta muhimu ya uchumi inayochangia katika kuondoa umaskini na kukuza uchumi. Sekta hii imegawanyika katika tasnia za uvuvi kwenye maji ya asili na ukuzaji viumbe maji. Katika mwaka wa 2020 sekta ya uvuvi ilikuwa kwa asilimia 6.7 na kuchangia asilimia 1.7 katika pato la taifa.
Sekta imeajiri wavuvi 195,435, wakuzaji viumbe maji 30,064 na zaidi ya Watanzania milioni 4.5 kwenye mnyororo wa thamani. Vile vile samaki huchangia asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili 2021 takribani tani 422,859.78 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 2.26.62 zilivunwa katika maji ya asili na jumla ya vifaranga vya samaki 20,040,000 vilizalishwa pamoja na tani 22,793.2 zilivunwa kupitia ukuzaji viumbe maji. Aidha, idadi ya mabwawa imeongezeka kutoka 27,979 hadi kufikia 30,032 na vizimba kutoka 431 mwaka 2019 2020 hadi 473. Utekelezaji wa majukumu yetu kwa mwaka 2020-2021 kwa kuangalia kodi, ada, tozo na katika sekta hii, serikali tumepunguza viwango vya tozo na ada mbalimbali katika uzalishaji na usafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi kupitia kanuni iliyotangazwa katika gazeti la serikali namba 491A la tarehe 29 Juni 2020 iliyoanza kutumika Julai 2020 ili kupunguza gharama na kuhimili ushindani wa kibiashara ndani na nje ya nchi. Baadhi ya viwango vya tozo vilivyopunguzwa na kuanza kutumika ni kama ifuatavyo. Tozo ya usafirishaji wa dagaa nje ya nchi kutoka Ziwa Tanganyika imepungua kutoka dola za Marekani 1.5 hadi dola za Marekani 0.5 kwa kilo. Tozo ya usafirishaji wa dagaa nje ya nchi kwa dagaa wa bahari Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria kutoka dola za Marekani 1 hadi dola za Marekani 0.16. Ada ya leseni ya kusafirisha dagaa nje ya nchi kwa wafanyabiashara wadogo imepungua kutoka dola za Marekani 1000 hadi dola za Marekani 250 na kwa wafanyabiashara wakubwa kutoka dola za Marekani 1800 hadi dola za Marekani 500. Ada ya leseni ya mazao mengine ya bahari kama pweza, kambakoche na kaa imepungua kutoka dola za Marekani 2500 hadi dola za Marekani 500 kwa wafanyabiashara wadogo na kutoka dola za Marekani 2700 hadi dola za Marekani 1000 kwa wafanyabiashara wakubwa. Na tozo ya usafirishaji wa samaki aina ya migebuka kwenda nje ya nchi imepungua kutoka dola za Marekani 0.5 hadi dola za Marekani 0.3 kwa kilo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi, mwaka 2020-2021 kwa kuzingatia mkakati shirikishi wa usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi, wizara imefanya ulinzi na usimamizi shirikishi katika Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na Bahari ya Hindi. Juhudi hizi zimewezesha kupungua kwa uvuvi haramu kwa asilimia 80 katika maji baridi na asilimia 100 katika matumizi ya vilipuzi kule baharini. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021-2022 wizara itaendelea kutekeleza mkakati shirikishi wa usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi. Kuhusiana na uboreshaji wa miundombinu, mialo na masoko, kwa mwaka 2020-2021 serikali ipanga kufanya ukarabati na ujenzi wa mialo na masoko. Hata hivyo, utekelezaji wake umekabiliwa na changamoto ya kuwepo kwa mvua kubwa zilizonyesha katika msimu wa mwaka 2020 na hivyo kusababisha baadhi ya miundombinu kuharibika na mingine kufunikwa na maji, hususan katika mialo ya Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Hali hii imechelewesha utekelezaji wa kazi katika mialo ya Muyobozi Uvinza, Kasanga Kalambo, Kirando Nkasi katika Ziwa Tanganyika na Kigangama Magu, Ghana Ukerewe, Nyamikoma Busega na Marehe Bukoba katika Ziwa Victoria ambako jumla ya shilingi 589 milioni 68,327 zilitengwa. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wakala wa majengo TBA inafanya ukarabati wa maeneo tisa kwa maeneo tisa yaliyoathirika kwa gharama ya shilingi Bilioni 1,490,931,673. Maeneo hayo ni pamoja na mialo ya Ihale Busega, New Igombe na Kayenze Ilemela, Igabilo kule Bukoba, Chifunfu Kijweni Sengerema, soko la Mbamba Bay kule Nyasa na ofisi za vituo vya usimamizi wa rasilimali za uvuvi vya Busega, Sengerema na Sota. Mheshimiwa Spika, kuhusu mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi hadi kufikia Aprili 2021, jumla ya tani 32,962.79 za samaki na samaki hai wa mapambo 141,592 wenye thamani ya shilingi bilioni 335.25 ziliuzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa mrabaha wa shilingi bilioni 15.55 ikilinganishwa na tani 35,329.36 na samaki hai wa mapambo 102,458 yenye thamani ya shilingi bilioni 436 yaliyouzwa nje ya nchi katika kipindi kama hiki kwa mwaka wa 19 na 20. Mheshimiwa Spika, kiasi cha mazao ya uvuvi yaliyouzwa nje ya nchi kimepungua kwa asilimia 6.7 kilinganishwa na kiasi kilichouzwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa 2019 2020. Kiasi cha mrabaha kilichokusanywa kutokana na mauzo hayo kimepungua kwa asilimia 25.27. Hali hii imechangiwa na kuyumba kwa soko la mazao ya uvuvi nje ya nchi kutokana na mlipuko wa homa kali ya mapafu Uviko 19. Vile vile upungufu huo umesababishwa na kupungua kwa kiasi cha samaki kinachochakatwa viwandani ambacho ndicho kinachosafirishwa nje ya nchi. Aidha, upungufu wa malighafi viwandani unachangiwa na kuibuka kwa biashara ya mabondo ambapo bondo pekee lina bei kubwa kuliko bei ya samaki mwenye bondo ndani yake. Mheshimiwa Spika, katika usimamizi wa uvuvi katika Bahari Kuu, ninayo furaha kulitaarifu bunge lako tukufu kwa tarehe 23 mwezi wa pili 2021 sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388 ya mwaka 2020 iliwasilishwa katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kuorodheshwa kulingana na masharti ya ibara ya 132 ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010. Hali hii itaiwezesha mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu DSFA kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, kanuni mpya za kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu zimetayarishwa, zimesainiwa na kutangazwa katika gazeti la serikali namba 334 ya tarehe 23 Aprili 2021. Kanuni hizi zitawezesha kutekeleza kikamilifu sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu sura 388 ya mwaka 2020 ambayo pamoja na mambo mengine imeweka mazingira bora ya uwekezaji kwenye uvuvi wa Bahari Kuu kwa kutoa vivutio kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, masharti nafuu ya leseni kwa wazawa ili kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa bluu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2021 jumla ya vifaranga vya samaki, hii ni katika ukuzaji viumbe maji, 20,040 vilizalishwa katika vituo 34 vya serikali na sekta binafsi ikilinganishwa na vifaranga 14,531,487 vya samaki vilivyozalishwa mwaka wa 2019 2020, sawa na ongezeko la asilimia 37.9. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2020-2021 Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imepandikiza samaki 101,500 katika malambo ya Kongogo Dodoma, Mwanduigembe Singida, Mwalushu Simiyu, Mahiga Mwanza, Igigwa Tabora, Mpera Shinyanga, Wanging'ombe Njombe na Kitanda Ruvuma ikilinganishwa na samaki 1500. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021-22 Wizara itawezesha kutambua na kufanya upembuzi yakinifu kwa maeneo yanayofaa kwa ufugaji samaki kwenye vizimba, Strategic Environmental Impact Assessment, kwa lengo la kupunguza gharama za uwekezaji. Zoezi hili litaanza na kanda mbili za Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2021 pia 22 Wizara imepanga kuanzisha mashamba darasa 40 katika halmashauri 40 nchini kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, wizara itaanza ujenzi wa vituo vipya viwili vya ukuzaji viumbe maji katika mikoa ya Mtwara na Dar es Salaam ili kuhamasisha ufugaji wa viumbe maji bahari katika ukanda wa Pwani. Aidha, wizara itaendelea na ukarabati na upanuzi wa vituo vitano ili kuongeza uzalishaji wa vifaranga vya samaki na huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, chini ya fungu la uvuvi pia tunazo taasisi Zilizo chini yake nimeziainisha kwenye aya ya 108, 207, lakini nizungumzie habari ya Tafico kidogo. Katika mchakato wa kufufua shirika la uvuvi Tanzania Tafico, wizara imekamilisha muundo wa shirika na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika na inaendelea na ukarabati wa majengo ya ofisi ya utawala na karakana ya ukarabati wa zana za uvuvi. Mheshimiwa Spika, mwaka wa 2021-2022 chini ya ufadhili wa serikali ya Japan, Tafico inatarajia kuanza uzalishaji wa barafu na uhifadhi wa samaki ambayo itatumika kwa ajili ya shirika na wavuvi wadogo ili kuongeza thamani na kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi. Vile vile shirika litaanza uvuvi wa bahari kuu kwa kutumia meli ya kwanza ambayo inatarajiwa kuwasili mwezi Januari mwaka 2022 ambayo pia imefadhiliwa na serikali ya Japan. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020 mradi wetu wa Seafish ukijumuisha ujenzi wa maabara ya utafiti wa uvuvi Dar es Salaam na ofisi 5 za uvuvi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika wilaya 5 za ukanda wa bahari ya Hindi ambazo ni Mkinga, Pangani, Chalinze, Bagamoyo na Lindi vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021-2022 serikali kupitia programu ya AFDP imepata mkopo wenye masharti nafuu kutoka mfuko wa kimataifa wa kuendeleza kilimo kwa ajili ya kununua meli 4 za kuvua katika ukanda wa uchumi wa bahari kuu chini ya Tafico. Mheshimiwa Spika, ili kuchochea uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu katika mwaka wa fedha 21-22 serikali itaanza ujenzi wa bandari ya uvuvi katika eneo la Mbegani Bagamoyo. Uwepo wa bandari utawezesha meli zinazovua bahari kuu kuja kushusha samaki na hivyo kuchochea fursa za uwekezaji ikiwepo kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi na mitambo ya kuzalisha barafu. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuiwezesha wizara.
Malizia sasa Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika.
Omba fedha.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2021-2022 wizara inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya jumla ya shilingi 169 bilioni 194 milioni 996 na 810. Kati ya fedha hizo shilingi 47 bilioni 844 949 na 810 kwa ajili ya sekta ya mifugo na shilingi 121 bilioni 350 milioni na 47 elfu kwa ajili ya sekta ya uvuvi. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa kwa kila fungu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara inaomba kutumia jumla ya shilingi 47 bilioni 844 949 810 kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya mifugo. Kati ya fedha hizo shilingi 30 bilioni 973 milioni 208 na 810 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi 16 bilioni 871 milioni 741 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mgawanyo wake ni kama ifuatavyo: mishahara, matumizi ya kawaida, mishahara shilingi 19 bilioni 269 milioni na 97 810, matumizi mengineyo shilingi 11 bilioni 704 milioni 111, fedha za matumizi ya maendeleo, fedha za ndani shilingi 16 bilioni 871 741 na fedha za nje hakuna kwa sekta ya mifugo. Sekta ya uvuvi mwaka 2021 wizara inaomba jumla ya shilingi 121 bilioni 350 milioni 47 elfu kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya uvuvi. Kati ya fedha hizo shilingi 22 bilioni 205 681 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi 99 bilioni 144 milioni 366 elfu ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Pesa za matumizi ya kawaida, mishahara ni shilingi 11 bilioni 575 270 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi 10 bilioni 630 milioni 411 elfu. Fedha za maendeleo, fedha za ndani 62 bilioni 550 milioni na fedha za nje shilingi 36 bilioni 594 366 elfu. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwako na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana kwenye tovuti ya wizara www.mifugouvuvi.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa kuwasilisha hotuba yako kwa umahiri mkubwa, na tumeisikiliza mwanzo mwisho. Na tunachotakiwa waheshimiwa wabunge sasa ni kuipokea hotuba hii na kujadili mawasilisho haya ya mapendekezo ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusu mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Sasa tunaingia katika phase ya uchangiaji na ni dakika 10 10. Mwenyekiti wa kamati nishakusahau mimi. Sijui umekaa upande gani mwenyekiti? Anakuja mwenyekiti mwenyewe wa kamati. Basi baada ya mwenyekiti wa kamati utatufungulia Mheshimiwa Charles Mwijage na Mheshimiwa Ole Lekaita atafuatia. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.